Kwa hiyo kwa asubuhi kuanzia saa 12 mpaka saa 2 kunakuwa na watu wengi sana, na hapo kipindi cha nyuma kulikuwa na tendency kwamba watu wanaweza kuja kwa sababu huduma zetu zinaanza tangu saa 10 na dakika saa 10:30. Huduma zetu zinaanza tangu saa 10:30 alfajiri, lakini sasa kulingana na tendency ya baadhi yetu wamekuwa wakisubiri ule muda ambao ni wa pamoja ambao ni saa 12:30 mpaka saa 2. Kwa hiyo unajikuta kwa muda huo watu wote kwa wakati mmoja wametoka kwa tree, ambako namna kwa manage inakuwa ni kubwa pia. Lakini ukiingia kuanzia saa 10:30 ambapo tunaanza huduma mpaka saa 12 kamili unakuta mabasi yetu yanatembea level city na watu wa kawaida. Ikifika saa 12:30 ndo ongezeko inaongezeka kulingana na watu, makazi, biashara wanafanya eneo moja, maofisi yako upande mmoja, lakini pia na muda wetu wa kazi unakuwa ni ule ule ambao una ufananio. Kwa hiyo unajikuta operation inakuwa na changamoto kwa mazingira hayo kwa muda huo wa piki. Lakini tunaendelea kupambana nayo. Lakini kama ulivyouliza kwamba magari mengine umekuta barabarani, ni kweli mabasi yetu haya yana uchakavu mkubwa kutokana na muda ambao yamefanya kazi. Tangu 2015 yalipofika huku yakaanza 2016 yamefanya kazi mpaka sasa hivi ni zaidi ya miaka 9 au 10. Kwa
Mkataba wenu unasemaje? Mkataba wenu unasemaje kuhusiana na kubadilisha haya magari?
kubadilisha.
Kwamba yatadumu haya hayo magari mpaka miaka 20, 30, Watanzania wakiwa wanaumia na wananyeshewa na mvua kwenye magari, au mkataba wenu ukoje?
Hapana mkuu. Mkataba wetu ulikuwa ni miaka 9 na ndio maana sasa hivi uongozi umejiandaa kuagiza mabasi mengine kwa ajili ya kuja kurescue.
Sasa haiwezekani mkaagiza mabasi wakati tayari mabasi haya yanavuja humu ndani. Simlete mabasi mengine tangu mwanzo. Yaani magari sasa hizi yanaharibika, Watanzania wanapiga makelele, wanatukana serikali, na ninyi mpo mlioshinda hiyo tenda. Mnasubiri mpaka gari linyeshewe ndani, livunje mavioo kila kitu, alafu nyinyi ndio muagize mabasi. Hiyo si dharau kwa Watanzania?
Hapana Mheshimiwa Rais.
Hivi tukisema kwamba mnafaa kuendesha tena hiyo huduma, mnafaa nyinyi ndani UDART?
Mkuu, samahani.
Kwa sababu sasa hivi hii mwendokasi imepoteza hata ladha. Mtu mwenye tai yake na kila kitu hawezi kupanda tena hii mwendokasi. Watu wanaingilia madirishani kwa sababu huduma zenu zimekuwa mbovu na kila kitu. Na Watanzania hao wanalia kila siku. Watu wanatakiwa kuwahi makazini. Na haya mkuu wa wilaya amekuwa akilalamika kila mara, anahangaika na mpaka kuna wakati alipropose labda tuingize hata mabasi mengine, lakini tukaogopa tena kwamba tunaweza tukaua watu kwa sababu ya direction ya hii milango ya mabasi. Kwenye video clips nyingi zinazotembea watu wanaingilia madirishani, video clips nyingi zinazotembea magari yameharibika barabarani, video nyingi zinazotembea watu wana kadi wamesimama kwenye vituo vya mabasi na mabasi yanafika yamejaa na kadi zao zina pesa. Lakini pia video clips nyingi zinatembea magari yanavuja, watu wananyeshewa mvua ndani, wameshika miavuli ndani. Hiyo ndio adhima Mheshimiwa Rais tunakoelekea.
Hapana Mheshimiwa, ndio maana maandalizi
Sikufuja mali za Watanzania hapo.
yanafanyika makubwa kwa ajili ya kuongeza
Yanafanyika makubwa kwa sababu ya failure. Maana yake ni kwamba tunabuni how kwenda mbele kwa sababu mmefeli. Sasa tukienda kwa mfumo huo, nchi haiwezi kuwavumilia. Ndio maana mimi nimeamua kuja hapa mapema. Inatia hasira na lazima pia muwajibishwe kwa sababu mnafeli katika kuendesha huduma. Tangu mwanzo miaka 9 hamjabadilisha magari. Hata mtu binafsi tu gari la miaka 9 limeshachakaa. Lakini hili ni basi la abiria linakwenda linarudi. Miaka 9 hamjawahi kubadilisha gari. Hata ungelikuwa ni wewe miaka 9 nguo hiyo hiyo. Hiyo nguo itakuwa na uhalali wa kuvaliwa kweli? Zinakuwa na viraka vitupu. Sasa hawa ni Watanzania wanaopanda magari, wanaopaswa baadaye kuja kumpigia Rais Samia kura za kumchagua tena. Halafu leo ninyi mnasabotage juhudi hizo za kisiasa, juhudi za kiuongozi, juhudi katika kutoa service za Watanzania.
Samahani.
Hii haiwezekani.
Samahani kwa
Na ndio maana kama mtakuwekwa tena katika wale ambao tumewachagua, kama mtawepo tena kwenye hizi barabara, nitapropose msipatikane kwenye hizi barabara kubwa, kwa sababu mmeaminika miaka 9 na hamjafanya chochote. Watu wanalalamika kila mahali tu. Sio labda mkuu wa wilaya una hoja fulani kadri ambavyo ulikuwa ukilalamika. Mike hiyo.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwanza kipekee kabisa ni kushukuru wewe binafsi baada ya kuwa umesikia kilio cha wanaubungo na maeneo mengine kuhusiana na adha ya usafiri ambayo wanaipata katika kipindi hiki. Na wewe mwenyewe umefika hapa asubuhi hii mapema kabisa, umeshuhudia Idadi kubwa ya wananchi ambao bado wako kituoni wakisubiria usafiri kwenda kwenye maeneo ya kazini. Na hapa umeeleza vizuri sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwamba adha hii ina athari ya moja kwa moja kwenye uchumi wetu, kwa sababu wananchi wanachelewa kufika katika maeneo ya kazi. Na sisi hapa katika ngazi ya wilaya tumekuwa tukifuatilia kwa karibu sana. Cha kwanza, magari mengi sana yameharibika, lakini sio tu yameharibika, mengine yanaharibika barabarani na kusababisha foleni, kwa sababu linatoka linakufa barabarani, linakaa muda mrefu halijafanyia matengenezo, linasababisha foleni kwa sababu watu hawawezi kupita. Lakini pia changamoto ambayo tulionayo na wananchi ambacho wangetaka kukijua au kukisikia ni kwamba basi ni hatua zipi za muda mfupi ambazo zinachukuliwa sasa kutatua changamoto hii, kwa sababu hapa kama anavyoeleza operations manager ni kwamba wako kwenye mchakato wa kununua mabasi mengine. Yatakuja lini? Yatatatuaje tatizo lililopo kwa sasa hivi? Kwa sababu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wewe ni shuhuda kwamba wananchi sasa hivi wako vituoni tayari. Hata ukimwambia mwananchi huyu kwamba subiri mpaka mwezi wa 11 wa 12, bado anakuwa haelewi, kwa sababu anatakiwa aende kazini leo. Wewe hapa ulipo mkuu wa mkoa unamsubiri umuone mtu kazini. Kwa changamoto iliyoko nyingine, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni lini au ni namna gani ambayo UDART sasa wanajipanga kutatua kwa muda mfupi changamoto hii hapa, kwa sababu mojawapo ya jukumu lao walilopewa na serikali sio kulalamika na kutoa ahadi peke yake, ni kutatua tatizo lililopo. Kwa mimi nakushukuru sana sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa kufika asubuhi mapema kabisa kujionea hali hii na kutaka sasa kupata majibu ya nini ambacho UDART wanajipanga kwa muda mfupi na kwa muda mrefu kutatua changamoto hii. Nakushukuru sana.
Mna mabasi mangapi mpaka sasa yanayo operate na yanayofanya kazi? Nikiweka mtu hapa tuhesabu mabasi ambayo yanapatikana kwenye hii barabara, tuhesabu kutoka asubuhi mpaka jioni kwa plate number, tujue yako mabasi mangapi kwa sasa.
Kwa sasa mabasi yanayofanya kazi ni 60 na kuendelea.
Sasa mabasi 60 ndio yanaweza kupakia wanafunzi wote hao au watu wote hao, mabasi 60. Mabasi 60, na mara kwanza alikuja karibu 200.
Zamani mkuu wa mkoa, zamani. Nani kampuni yetu imepitia na changamoto pia ya kiuongozi ambako ndo mpaka sasa hivi Mheshimiwa Rais.
Mbili, bado anakuwa haelewi kwa sababu anatakiwa aende kazini leo. Wewe hapa ulipo mkuu wa mkoa unamsubiri umuone mtu kazini. Kwa changamoto iliyoko nyingine, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni lini au ni namna gani ambayo UDART sasa wanajipanga kutatua kwa muda mfupi changamoto hii hapa, kwa sababu mojawapo ya jukumu lao walilopewa na serikali sio kulalamika na kutoa ahadi peke yake, ni kutatua tatizo lililopo. Kwa mimi nakushukuru sana sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa kufika asubuhi mapema kabisa kujionea hali hii na kutaka sasa kupata majibu ya nini ambacho UDART wanajipanga kwa muda mfupi na kwa muda mrefu kutatua changamoto hii. Nakushukuru sana.
Mna mabasi mangapi mpaka sasa yanayo operate na yanayofanya kazi? Nikiweka mtu hapa tuhesabu mabasi ambayo yanapatikana kwenye hii barabara, tuhesabu kutoka asubuhi mpaka jioni kwa plate number, tujue yako mabasi mangapi kwa sasa.
Kwa sasa mabasi yanayofanya kazi ni 60 na kuendelea.
Sasa mabasi 60 ndio yanaweza kupakia wanafunzi wote hao au watu wote hao, mabasi 60. Mabasi 60, na mara kwanza alikuja karibu 200.
Zamani mkuu wa mkoa, zamani. Nani kampuni yetu imepitia na changamoto pia ya kiuongozi ambako ndo mpaka sasa hivi Mheshimiwa Rais.